Kitabu kinaitwa This Time Tomorrow. Kitabu kinaitwa This Time Tomorrow kinajaribu kuelezea maisha fulani wanaopitia wananchi wa maisha ya chini wakiwa wananyanyaswa na watu wa serikalini, hasa baada ya kupata uhuru, wakiamini pengine baada ya kupata uhuru watu waliowachagua watakuja kuwasaidia kuishi maisha mazuri, lakini kinyume chake inakuwa ni kwamba watu hao wanafanya tofauti na wananchi pengine walivyotarajia. Title ni This Time Tomorrow. This Time Tomorrow, muda huu kesho. Muda huu kesho ni title ambayo imetokana na mhusika anaitwa Njango, ambaye Njango huyu alikuwa anajaribu kusikitika, anasikitika na kulalamika juu ya maisha yake kwamba nyumba yake imebomolewa, kibanda chake kimebomolewa, lakini hajaambiwa wapi pa kwenda. Sasa anashangaa na kusikitika, anasema atakuwa wapi, atakuwa wapi sasa muda kama huu kesho, muda kama huu kesho atakuwa wapi? Where shall I be this time tomorrow? Haelewi. Muda ulibomolewa slums ilikuwa ni mchana, na hajui usiku atalala wapi. Hajaambiwa mmebomolewa nyumba hizi, mmebomolewa hivi vibanda na muende kuishi sehemu fulani. Kwa hajaelekezwa. Sasa haelewi atakwenda wapi usiku, wale watalala wapi baada ya kubomolewa nyumba yake mchana. Lakini pia kesho ikifika muda kama huu atakuwa wapi? Where shall I be this time tomorrow? Where shall I be this time tomorrow? Where shall I go now tonight? Hayo ndio maneno. Kutokana na hayo maneno inapata title inaitwa This Time Tomorrow, akiwakilisha watu wote ambao hawana matumaini tena, wamekata matumaini juu ya maisha yao, hawajui wataishi wapi, watakula nini na watalala wapi. Sasa kitabu kinaanzaje? Kitabu kinaanza kikiwa kinamuonyesha journalist na editor wakiwa wanafanya typing fulani, they are typist, wao kama wana type vitu fulani, article, makala fulani kwa ajili ya kuiwasilisha, kama unavyojua kwamba hawa ni waandishi wa habari au watu wa habari kuhusu masuala yanayoendelea katika jamii yao. Sasa wanamuonesha mtu fulani anaitwa Njango. Njango huyu ni mama yake na Wanjiru. Anaonekana kama ni mfanyabiashara fulani wa supu. Anamwamsha mtoto wake Wanjiru kwa ajili ya kufanya maandalizi fulani fulani ya kibiashara, ya kufanya usafi wa ndani na kadhalika na kadhalika. Sasa anapomwamsha Wanjiru, tunaelezewa kuhusu eneo alilolala ni kwamba ni chini, na ndiyo sehemu yao ambayo ni kitanda chao walichokizoea. Kwa hiyo hii ni kumaanisha kwamba ni maskini. Sasa Njango, mama yake Wanjiru anapomwamsha Wanjiru kwa ajili ya kumsaidia usafi, Wanjiru anaamka, alafu anajaribu kumwelezea mama yake kwamba ameota ndoto ambayo inaonyesha kwamba vibanda vimechukuliwa na mafuriko, kwamba vibanda vimechukuliwa na mafuriko. Sasa hiyo ndoto inakuwa haitafsiriwi sana, lakini inachukuliwa kama ni ya kawaida, lakini baadaye inaonekana kuja kutokea. Sasa anapokuwa anamwambia hivyo mama yake, baadaye anakuwa anawaza juu ya ukimya wa mji. Anasema kwamba mbona kama leo kuna ukimya sana katika mji huu, ni kitu ambacho hawajawahi kukizoea, sababu alichokizoea yeye ni kusikiliza watu kama kina Stranger wakiwa wanapambania juu ya maisha yao, juu ya haki zao, juu ya uhuru wao binafsi. Stranger ni mpambanaji, ni mpambania haki, na tutaendelea kumuona huko mbele. Sasa anapokuwa anasema hivyo, asubuhi sasa ikawa imefika, watu wakawa wameanza kuamka na kutembea tembea, lakini huyu Wanjiru anaendelea kusema kwamba mama, naona sasa imefika asubuhi, watu wanaanza majukumu yao, lakini ndege wameamka mapema sana, ndege wameamka mapema sana. Sasa mamake alipoambiwa hivyo akawa kidogo amesikitishwa, akawa amekasirishwa na kusikitishwa na hicho kilichofanywa na mwanaye, kwamba alichokisema, kwa sababu alihisi kama kinamgusa yeye, kwamba watu wameamka asubuhi sasa, lakini ndege wamewahi kuamka mapema sana. Ndege akimaanisha yeye mwenyewe na mama yake. Sasa mama yake na yeye akampa neno la kejeli la ambalo lingemfanya pengine ajisikie vibaya. Akamwambia kwamba ndio mwanangu, ndio ndege wameamka mapema sana. Hii ni kwa sababu ndege hawana chakula, kwa hiyo wanaamka mapema kwa ajili ya kutafuta chakula. Hawana nguo, hawana pesa za kununua nguo, kwa hiyo wameamka mapema ili pengine watafute nguo za watoto. Ndege hawa waende shule, ndege hawana pesa za kujikimu kulipia ada, kwa hiyo ndio maana unaona wameamka mapema. Sasa hawana uwezo wa kununua viatu, yani wapo tu ni, kwa hiyo hawana chakula ambacho pengine ni cha ziada. Kwa hiyo uamkaji wao mapema ni kwa ajili pengine ya kufanya hayo mambo yote yawe katika mstari ambao unapaswa kuwa.
Sasa baada ya Wanjiru kumsikia mamake akisema hivyo, Wanjiru akahisi kama maneno yale yanamgusa yeye, na yeye akakasirika kidogo, ndo akaanza kufikiria kwamba sasa yeye hajapelekwa shule kama wanafunzi wengine ambao wamepelekwa shule, hana nguo nzuri kama wasichana wengine wanavyovaa nguo nzuri, hana elimu, yani anakuwa na reveal mambo mengi ambayo yametokea katika maisha yake, lakini pia akihusisha lile swala la mtu kama Asinjo kutokukubaliwa na mama yake kutokana na masuala mazima ya ukabila. Sasa anapokuwa anasikitika juu ya hayo mambo, ndipo sasa anamwambia mama yake kwamba bora tu aende akaolewe na Asinjo, pengine ataishi maisha mazuri. Sasa mama yake anamkataza, akitumia kama ukabila sehemu ya kumkataza mwanaye, lakini pia akitumia mahali pa kuishi. Anamwambia kwamba huyo Asinjo anatoka kabila tofauti na wewe, kwa hiyo haipaswi wewe kuishi naye, lakini pia anatoka jijini, sisi tunaishi sehemu ambayo ni za kimaskini kabisa. Sasa hupaswi kuwa na urafiki na watu wa mijini. Watu wa mijini wanaua wake zao, wanawanyanyasa na mambo mengine maovu wanawatendea. Sasa nitasikitika sana nikikuona umeolewa na mtu wa jijini, lakini pia mtu ambaye anatoka sehemu tofauti na sisi, mtu ambaye ni kabila tofauti na sisi, nitasikitika sana. Lakini Wanjiru anapokuwa anaendelea kumwambia mama yake kwamba ataolewa na Asinjo, anatamani awe na Asinjo, mama yake anakasirika, anamwambia nitakupiga ukiendelea kuongea vitu kama hivyo. Ndipo sasa Wanjiru ananyamaza, lakini anaendelea na shughuli zao. Lakini anaingiza tena wazo lingine la Stranger, anakuwa anamzungumzia Stranger, juu ya uzuri wake anavyokuwa anawasaidia, na kinachomshangaza ni kwamba anasikitika kumuona mama anavyokuwa anamzungumzia Stranger vibaya. Mama anamuona kama Stranger kama mtu fulani ambaye ni mdanganyifu, mtu mjinga, mtu mpumbavu. Kwa sababu Stranger kazi yake ilikuwa ni nini? Stranger kazi yake ilikuwa ni kupambania raia, kuwatia raia uelewa juu ya haki zao, kuwatia raia uelewa juu ya uhuru wa mambo mbalimbali, kuwatia raia uelewa juu ya matendo maovu yanayofanywa na viongozi wa serikali kama vile rushwa, uonevu kwa wananchi, kuendesha magari, kula mali za serikali, kutumia fedha za serikali vibaya na kadhalika. Huyo ndio Stranger. Lakini pia alikuwa anawainstill moyo fulani wa upambanaji, wa kupigana kwa ajili ya haki zao. Alikuwa anawainstill revolutionary ideas kwenye akili zao. Sasa Wanjiru alikuwa anamkubali sana huyu mtu, lakini alikuwa anashangaa mama yake alikuwa hamkubali. Lakini mama yake alikuwa mkubali Stranger kwa sababu gani? Alikuwa mkubali Stranger sio kwa sababu alikuwa mpendi, alikuwa anaona kama Stranger anawatia moyo watoto wake, lakini pia na raia katika ule mji kupambana kwa ajili ya haki zao, lakini baadaye wataishia kufa tu, maana hakuna haki watakaoipata yoyote. Kwa nini? Kwa sababu mume wake pia alishawahi kujaribu kufanya hivyo vitu, alafu akaishia kukamatwa na kuuawa na hao watu wa serikalini. Kwa hiyo pengine ndio maana huyu Njango alikuwa anamuona Stranger kama ni mtu ambaye pengine anapeleka watoto wake kwenye shimo, anapeleka mtoto wake kwenye shimo, kwa sababu mtoto wake ambaye ni Wanjiru pia alikuwa ameshakuwa instilled consciousness, lakini pia alikuwa instilled the heart of revolutionary heart, alikuwa ameshaweka moyo fulani wa upambanaji. Ukiachana naye pia kulikuwa na watu kama kina first customer, second customer, third customer ambao ni wahusika pengine ambao pia walikuwa wameshakuwa instilled. Lakini pia kuna mtu kama vile T Smith, lakini pia kuna Shoemaker ambao kidogo walikuwa wameshawekewa moyo wa upambanaji kwa ajili ya haki. Sasa kilichokuwa kinamfanya mama yake Wanjiru asimpende Stranger kama mpambanaji, alikuwa anamkumbusha kwamba baba yake, mume wake ambaye ni baba yake na Wanjiru alishawahi kufanya vitu kama hivyo na akaishia kufa kama ambavyo nimesema mwanzoni. Sasa kitabu kikawa kinaelezea tena, journalist anaonekana tena akionesha matukio mbalimbali kwenye kitabu, anajaribu kuonesha ambavyo sasa watu wameanza kufanya kazi zao na siku imekuwa ni siku kubwa, imekuwa ni inaelekea mchana sasa, na watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida, lakini mtu kama Njango anaendelea kuuza supu yake, watu wanakuja wanaingia, kina T Smith wanaingia pale wanapata supu moja na mbili, kina Shoemaker wanapata supu moja na mbili, kina first, second na third customer wanaingia pale wanapata supu katika moja na mbili, wanapiga stori za hapa na pale kuhusu maisha, umuhimu wa wao kupambana juu ya haki zao, namna ambavyo wanaendeshwa na serikali vibaya vibaya kwa sasa. Lakini wakiwa wanafanya hivyo, ndipo sasa anaingia Stranger kwa ajili ya kuwapa moyo na morali ya upambanaji. Wakiwa wanaamini hivyo, Wanaamini kabisa kwamba Stranger atawasaidia kwa sababu Stranger yeye ni mtu fulani ambaye pengine ni mpambanaji na anaweza kutumia magic kwa ajili ya kuwasababisha wale wafanyakazi wa serikali wasibomoe vijumba vyao. Lengo la serikali ilikuwa ni kubomoa nyumba zote, vijumba au vibanda ambavyo vilikuwa wanahisi pengine vinaleta athari kutokana na mazingira ambayo vimejengwa, kwamba vimejengwa vibaya vibaya, kwa vipo sehemu ambayo pengine ni hifadhi ya kiserikali. Sasa vilikuwa vinatakiwa kubomolewa. Sasa walichokuwa wanapambania wao raia ni kwa ajili ya hivyo vijumba kutokubomolewa, wakiwa wanaongozwa na mtu anaitwa Stranger ambaye walikuwa wanahisi pengine atawasaidia kwa sababu alikuwa anawaambia na magic, ambapo labda pengine sasa baadaye alikuja akawaambia kwamba jamani, magic ninayo, lakini magic pekee ambayo ninayo ni unity. Yes, kwa msitarajie kwamba nina magic nyingine tofauti nayo. Magic nilionayo ni unity. Well, we have to unite together ili to fight, ili wasije wasije wakademolish vijumba vyetu, kwa sababu hatujui tutaenda wapi, tutaenda kulala wapi, tutaenda kuishi wapi baada ya hivi vijumba kuwa demolished. Tumepambana kwa ajili ya kujenga hivi vijumba, lakini sasa hauna msaada wote ambao tumeupata wa kimaisha, kifedha, chakula na kadhalika, lakini bado na tunaletewa unyanyasaji sasa na tunabomolewa, hatuambie tunaenda wapi pa kuishi. Pengine labda wangetupa hata compensation, wangefanya compensation fulani hivi ya kifedha, au wakitujengea nyumba, au wakatuonesha tu basi mahali kwamba jamani, tunabomolea nyumba zenu hapa, mwende muishi sehemu fulani. Sasa jamaa anakuwa anawastili watu fulani hivi moyo wa kupambanaji, yes, ukiwa katika vijiwe vya hapa na pale vya kupata supu ya moja na mbili. Sasa wakati ukiwa unajadili hivyo vitu, ndipo sasa anatokea journalist. Journalist akawa anawahoji maswali. Wa kwanza akamhoji Teeth Miss. Teeth Miss akawa anazungumza, akawa lakini katika kuelezea maisha yake akawa ameshindwa kuelezea vizuri miaka, umri wake. Kwa inaonyesha kabisa kwamba ni mjinga, hajielewi, hana elimu. Kabla ya kuja kuelimishwa na stranger alikuwa hata haki yake haitambui, yupo tu anafanya hivyo, yupo tayari kupokea maamuzi yoyote kutoka kwa serikali. Lakini sasa anapokuwa anaulizwa, anaumizwa sana, anaumizwa, anamuelezea journalist juu ya maisha yake kabla ya uhuru na maisha baada ya uhuru, jinsi ambavyo alihisi pengine kutakuja kuwa na ufadhali baada ya uhuru, lakini kunakuwa na utofauti, mambo yanakuwa ndivyo sivyo kama ambavyo alitarajia. Lakini baada ya hapo journalist akawa amemuuliza mwingine, mhusika mwingine ambaye anaitwa Shoemaker. Huyu Shoemaker alikuwa yeye na kazi yake ni kufanya kazi ya kushona shona viatu na nini na kadhalika. Lakini Teeth Miss kama unavyojua, huyu alikuwa ni mfua vyuma fulani, mtengeneza majembe, mapanga na nini, mfanya biashara, anajipatia pesa yake ndogo ndogo kupitia hiyo kazi. Sasa journalist alipomuuliza Shoemaker, Shoemaker akasema yeye ni, unajua mimi nini, akawa anaelezea kwamba yeye ni mpambanaji pia, amepambana juu ya uhuru, lakini pia ni mmoja wa mwanachama wa chama tawala. Lakini kinachomshangaza ni kwamba wanafanyiwa kitu ambacho pengine hakikutarajiwa kutokea. Walipambana kwa ajili ya uhuru, lakini uhuru wameupata, lakini wanaishi bado katika maisha magumu, maisha ambayo hawathaminiki, maisha ambayo waliopewa mamlaka wana wadhalau, wanawanyanyasa, wanafanyia ukatili wa kihaki, ukatili wa kimaisha, ukatili mwingine mkubwa sana. Sasa kidogo akawa anaelezea kwa uchungu huyu bwana Shoemaker kuhusu maisha yao yanayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo akawa anajaribu kuikosoa serikali. Sasa kitabu kinaonyesha tena kwamba hawa jamaa sasa wakawa sasa, baada ya kuwa journalist ametoka kuwahoji hayo maswali, ndipo akaingia mtu anaitwa Inspector Kiongo. Inspector Kiongo akatoa tangazo akasema, jamani, tuliwapa mwezi sasa, mwezi tuliwapa kwa ajili ya kubomoa nyumba zenu. Muwe tuliwaambia kwamba ndani ya mwezi mmoja muhakikishe kwamba muwe mmehama katika eneo hili. Sasa mwezi mmoja umeisha sasa, lakini nyinyi hamjafanya hivyo. Licha ya raia kulalamika na kwamba kusema kwamba hatujui tunapoenda, lakini yeye Inspector Kiongo anasema sisi hilo hatulijui na tumewapa mwezi mmoja mtoke muhame mwende sehemu yoyote mnapohisi mnaweza kwenda, lakini hamjahama. Kwa hiyo ifikapo saa 6 leo mchana hakikisheni kwamba hamtokuwepo, la sivyo tutaenda pale tutabomoa hizo slums zenu, tutawafanyia ubomoaji wa hizo slums zenu. Basi jamaa wakasikitika sana.
Kwa hiyo tangazo likawa hivyo. Kuna huyu mtu anaitwa Njango. Njango akawa anajiuliza, anasema kwani huyu si ndo Inspector Kiongo? Huyu si ndo Kiongo? Huyu ni Kiongo au ni nani? Huyu si Kiongo ambaye alikuwa kila siku ni rafiki yangu, Kiongo ambaye alikuwa tunafanya naye kazi, Kiongo ambaye tulikuwa tunapambana naye juu ya uhuru, Kiongo ambaye alikuwa anakuja hapa kila siku anakunywa supu kwenye mgahawa wangu, si ndio Kiongo huyu? Mbona Kiongo amekuwa sasa serikalini anajifanya mtu wa tofauti kabisa, anatudharau, anajifanya mfalme, mtu ambaye kana kwamba hajui maisha alikotoka, hajui kama sisi tunaishi, alikuwa anaishi maisha kama yetu. Sasa hivi anajifanya mtu mkubwa, hatuthamini, anatudharau, anatunyanyasa, hatuheshimu. Basi Njango aliongea maneno mengi sana ya kusikitisha, ya kusikitisha sana, lakini yote hiyo ni maumivu ambayo ya serikali ambao wameiweka madarakani, kiasi kwamba inawafanyia kile ambacho pengine hawakutarajiwa kufanyiwa. Kwa hiyo Shoemaker naye anasema ndio watanipiga, watanipiga ndio, watanifukuza kwenye nyumba yangu, watanifukuza kwenye kijumba changu, watanifukuza kwenye kibanda changu, watanipiga, wataniua, lakini hii yote haitofanya kunisahaulisha kwamba hii ni nchi ya Waafrika, hii ni ardhi ya Kiafrika. Kumbuka kwamba setting ya kitabu inajaribu kuonyesha Uafrika katika nchi ya Kenya, inajaribu, imejikita sana katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo inazungumzia masuala ya Waafrika, inatumia mandhari ya Kenya, lakini inamaanisha uhuru wa Waafrika wote, uhuru wa Waafrika wote, wale wanaonyanyaswa baada ya uhuru, wale wanaoishi vibaya tofauti na matarajio ya viongozi wao. Kwa hiyo ndio anachokimaanisha Shoemaker. Sasa baada ya hapo sasa ikabidi sasa hawa raia, hawa ni slum dwellers waingie kwenye kikao sasa, wajadili kwamba watafanyaje ili wazuie hiki kitu kinachoitwa ubomoaji, demolition of slums. Watafanyaje? Kwa wakaingia kwenye kikao, wakaitana vizuri, wakawa wamepeana nini? Wakawa wamepeana kitu kinaitwa azimio kwamba jamani, tutapambana, tutaenda pamoja, tutaandamana pamoja kwa ajili ya mapambano, tutaandamana ili mradi tu hii campaign ya usafishaji wa jiji ambayo inaitwa City Clean City Campaign isitishwe, watupe sehemu angalau watuambie sehemu ya kwenda. Kwa sababu hata Shoemaker mwenyewe alikuwa anasema kwamba haimaanishi kwamba nimekataa kumove, haimaanishi kwamba nimekataa kumove, lakini wanionyeshe basi wapi napaswa kwenda. Kwa hiyo watu sio kwamba walikuwa wanakataa kuondoka katika lile eneo, ila angalau waoneshe tu wapi pa kwenda. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana hivyo kupambana kwa ajili ya haki, kwa ajili ya haki yao. Lakini baada ya kuwa wanazungumza hayo mambo, wakawa wameondoka katika lile eneo, lakini akawa amebaki mtu mmoja anaitwa Wanjiru. Wanjiru ambaye ni mtoto wake Njango. Sasa Wanjiru akawa amebaki pale anasikitika juu ya maisha, anaona tu aende kwa Asinjo bora. Yaani kichwani mwake yeye alikuwa anafikiria ni Asinjo tu. Alikuwa anafikiria Asinjo ambaye ni mpenzi wake, ambaye niseme ni mchumba, wanatarajia kuoana. Sasa akawa Wanjiru anasema kwamba yani kwamba anampenda tu Asinjo kwa sababu Asinjo ndio mwanaume pekee au mtu pekee ambaye aliwahi kumwambia Wanjiru kwamba yeye ni mzuri, kwamba she's beautiful. Ni mtu tu ambaye kila siku anamshikashika. I mean kwamba ni mtu tu ambaye amemshikashika matiti na kwa anajisikia faraja sana kwa karibu yake. Kwa hiyo kama anafikiria sana, lakini wakati yuko peke yake pale, yupo mpweke na yuko peke yake, mara anaingia Asinjo. Asinjo akawa anamwambia kwamba, wakasalimiana, wakafurahia maisha, akawa Asinjo akamwambia kwamba nilikuwa na maisha mabaya, nilikuwa maskini, lakini pia kinanisikitisha sana kitu ambacho mama yako amenifanya, yani kunitenga mimi kutokana na ukabila, kunitenga mimi kutokana na umaskini wangu, kutonikubalia mimi kuwa na wewe kutokana na hali yangu duni ya maisha. Lakini hata hivyo sijali chochote, sijali ukabila ambao mama yako ameufanya, sijali kitu kingine chochote, lakini sasa hivi sio maskini tena, sio maskini tena, nina kazi sasa. Sasa hivi mimi ni taxi driver, kwa hiyo nakukaribisha uje kule jijini tuishi vizuri. Yeye anapaita Old Jerusalem. Asinjo anapaita Old Jerusalem, kwamba karibu Old Jerusalem tuishi maisha mazuri, nitakununulia nguo, nitakununulia viatu na kila kitu, karibu sana. Kwa hiyo ile idea ya Wanjiru kuendelea kuishi na Asinjo ikawa inazidi kuwa hivyo. Sasa wakawa wameachana kwa namna hiyo, na ndipo sasa Wakati wanaachana, Wanjiru anamwambia nitakuja, nitakuja, lakini subiri kwanza mama arudi, tutakwenda wote, wala usiwe na shaka kuhusu hiyo, au amekubali au amekataa, lakini mimi nitahakikisha ninakwenda pamoja na wewe. Sasa wakati hawa nao wametoka kwenye kikao wanajiandaa kwenda kupambana, ndipo sasa wakawa wamekutana na maaskari na wenyewe wanakuja kuwabomolea hiyo maslums. Lakini cha kushangaza ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye aliungana na Stranger kiongozi wao kupambana. Stranger alivyokuwa amewaongoza kwa ajili ya mapambano, hawa jamaa wakawa wamekimbia wote. Kulikuwa na maaskari mbalimbali kama kina policeman, kuna kina Inspector Kioko, wanaongoza maskari wenzao kubomoa vislums, vijumba vya hawa maslum dwellers. Lakini raia akiwemo akina first second customer, wakiwepo akina na Timis, wakiwemo akina na Shumeka, wote hawa wakawa wamekimbia kuogopa kadhaa other flag, kuogopa adha za kipolisi, vipigo kutoka kwa askari, wakashindwa kuungana pamoja kama ambavyo waliambiwa na Stranger kwamba the only magic I have is unity and that we should unite together to fight against these passage, against these oppressions, against these exploitations, against these unpleasant situations. Lakini walishindwa kufanya hivyo, kuungana naye kwa ajili ya kupambana na hizo hali duni, kupambana na hizo hali ambayo pengine zilikuwa ni hali zisizo nzuri kwao. Sasa wakawa wamemwacha tu Stranger peke yake, akakamatwa na maaskari, akawa anawapigia kelele, jamani, rudini, rudini tupambane, rudini tupambane. Lakini watu wakawa wamemwacha wakaondoka kabisa, wakawa wamemwacha peke yake, kama ambavyo ukihusianisha na maisha sasa hivi pia iko hivyo. Mtu unaunganisha maandamano, wanaandamana, wanapambana, lakini akija tu askari watu wanatawanyika, wanakimbia. Basi pengine hiki kitabu kimejaribu kukilisaidia Wakenya, kwa sababu sasa hivi Wakenya wanapambana, wako tayari kufight kwa ajili ya maisha yao mazuri, na wakiingia kwenye maandamano hakuna wa kuwarudisha nyuma, wanapambana kweli kweli, sio kama ambavyo ilikuwa zamani, kama kitabu kinavyo reveal uhalisia wa maisha ya zamani ya Kenya baada ya uhuru. Sasa Stranger anakamatwa, anaondoka, basi unakuwa tu minong'ono ya chini chini, vi slums vinaanza kubomolewa, vinaanza kubomolewa, vinabomolewa, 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 vinabomolewa. Basi Wanjiru naye akaja na mpenzi wake Asinjo, akamwambia mamake, mama, mimi naondoka na Asinjo. Lakini mama yake akawa anamwambia kwamba usiondoke mwanangu, hilo ni kabila lingine tofauti na wewe, utaenda kuteseka huko mwanangu. Lakini Asinjo akamwambia, lakini Wanjiru akamwambia mama, mimi nimeshaamua hivyo, naomba niondoke na nitaondoka na Asinjo. Pengine wewe ni mzee sana, wewe ni mzee na haujui mambo ya kisasa. Kwa hiyo Wanjiru akamwambia hivyo mama yake kwamba wewe ni mzee na haujui mambo ya kisasa, mambo ya kisasa unahisi kwamba kuna ubaya tu sehemu zote, lakini mimi ndio najua, usiniamlie ndoa, mimi ndiye najua kwamba uzuri uko wapi na ana roho gani huyu mtu. Kwa hiyo bye mama yangu, nakuaga, ngoja mimi niondoke. Kwa hiyo akawa amemwaga mamake, akawa ameondoka na Asinjo. Wanjiru akaondoka na Asinjo, japokuwa mama yake alibaki katika huzuni kubwa sana, masikitiko mengi sana, akiwa desperate. Yes, akiwa amekata tamaa, nyumba imebomolewa, mtoto amemkimbia bila kwa sababu ni kama amemkimbia tu, yani maana yake amemkataa kusikiliza maamuzi ya mama yake. Kwa hiyo ni kama ametengwa, yani yupo haelewi, hajui aende wapi, hajui aishi wapi, hajui alale wapi, yani haelewi wapi ataenda. Sasa kutokana na hiyo situation nzima sasa ndipo sasa anabaki katika majonzi akiwa anawaza na kujifikiria, ndipo sasa maneno yale yanamtoka ambayo nilianza mwanzoni kuyasema kuhusu title. Ndipo sasa anasema I say, maisha haya ni magumu sana, tunateseka, tunateseka, watu maskini tunanyanyaswa, sijui pa kwenda. Sasa anasema, anajiuliza, anasema where shall I go now, where shall I go now tonight, where shall I go now tonight. Alafu anajiuliza tena swali pia, anasema jamani, where shall I be this time tomorrow, where shall I be this time tomorrow. Kwa hiyo ana sentence mbili, maswali mawili amejiuliza ambayo na kitu kimoja, where shall I go now this, I mean where shall I go now tonight. Nitaenda wapi usiku wa leo sasa? Nitaenda wapi usiku wa leo? Nitaenda wapi usiku wa leo? Where shall I go now tonight? Maanake haelewi kwa sababu demolition ya vyumba imefanyika mchana. Sasa hajui usiku ataenda wapi, atalala wapi, atakula nini. Lakini pia kesho yake tena Ikimaanisha siku ya kesho na siku zingine kwenda huko mbele, sababu ukisema tomorrow maana yake inamaanisha future time, yani siku zingine zijazo atakuwa wapi kuanzia kesho muda kama huu. Kwa hiyo anasema where shall I be this time tomorrow, yani ikifikapo kesho muda kama huu aliyobomolewa nyumba atakuwa wapi? At least sasa hivi leo sasa yupo kwenye vislamu zake, anajua alipo. Japokuwa zinabomolewa lakini anajua alipo. Lakini baada ya hapo sasa kubomolewa, kesho atakuwa wapi muda kama huu? Muda kama huu kesho atakuwa wapi? Haelewi. Yani haelewi atakuwa wapi, maisha yake yatakuwa vipi, haelewi atakuwa wapi, haelewi atalala wapi, haelewi ni nani ndugu yake, atampata nani wa kumsaidia uweze kuishi maisha mazuri, wapi, nani, lini. Hiyo ndio inaitwa this time tomorrow. Yani hana maono ya mbele, haelewi, hajui chochote cha kufanya kwa ajili ya kuleta maisha yake kuwa salama, maana serikali imemtenga, serikali imemsaliti, serikali imewanyanyasa raia wakiwakilisha na yeye. Umaskini uko pale pale, hawasaidiwi, hawajasaidiwa kwa chochote, hawajaambiwa pa kwenda, hawajafanyiwa, yani ni ovyo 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 ovyo. Kitabu kinaisha kwa namna hiyo, This Time Tomorrow. Naitwa Sir Bwire.